Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo kupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujua mengi katika ulimwengu huu ambao tuko nao uliojaa tabu, dhiki na dhambi za kila aina. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kujua mikasa mingi, simulizi mbalimbali ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Lengo ni kwamba uweze kujifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui kabla. Siku leo nakuletea simulizi nzuri na ya kweli, simulizi ambayo leo sitasikika sana, bali utaweza kumsikia mchungaji husika ambaye Mungu amesema naye kuhusiana na maono ambayo ameweza kumuonyesha mwaka 2021, akiwataka walokole waweze kuingia machimboni kuchimba dhahabu, kwani muda umekwisha kabisa. Hivyo Mungu amesema naye akawaambia Wakristo wote ni wakati wao wa kuweza kupata madini kama ambavyo Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hivyo kulingana na maono yake mtumishi wa Mungu huyo ambaye siku ya leo atakueleza mengi, yatupasa sisi walokole kuomba kwanza kabla tujaenda kuchimba madini. Vile vile Mungu amesema naye kuhusiana na watumishi wa Mungu ambao wanatumia nguvu za giza. Kaonya mambo mengi sana vile ambavyo Roho Mtakatifu amesema naye. Lakini mtumishi huyo wa Mungu amechorwa alama viganjani na Mungu katika viganja vyake vyote viwili, yani kiganja cha kulia na kiganja cha kushoto. Ili uweze kufahamu mengi, naomba uweze kuungana nami. Mchungaji huyo anaenda kwa jina la Amani Ambrikile Mbugi. Ni mchungaji wa kanisa la Pentecoste Holiness, akiwa anatokea katika kijiji cha Mbwenda kilichopo wilaya Ileje mkoani Songwe. Karibu tuweze kujumuika kwa pamoja kuweza kujua mengi ambayo Mungu ameweza kusema naye.
Mimi mzaliwa wa Ileje, kijiji cha Lubanda, mkoa wa Songwe. Kuwa mtoto mdogo kuanzia darasa la 5 la 6 nilikuwa naona nyota angani, lakini wenzangu nikiwaonyesha walikuwa wanashindwa kuona. Baada ya kumaliza darasa la 7, basi kuna mtu alikuwa ananitokea ananichukua hapa kwenye mlima mrefu, alafu ananirusha hapa kwenye bonde moja kubwa sana. Baada ya hapo, baada ya kumaliza shule ya msingi, kulitokea nikatoka kule nyumbani kuelekea Morogoro, kijiji kiitwacho Mbingu. Baada ya kufika kule Mbingu, niliona ile mazingira ambayo nilikuwa narushwa naenda kuangukia kwenye bonde, basi nikawa nimeshayatambua kwamba ni sehemu ambayo nilikuwa narushwa na huyo mtu na kwenda kuangukia kule. Nilipofika kwenye kijiji kile, nilipata shamba. Baada ya kupata shamba, nikaanza kulima. Baada ya kuanza kulima, kujenga kibanda changu, kila siku ninavyolala alikuwa anakujitokea tena yule mtu ambaye alikuwa ameshanirusha toka huko.
Huyo ni mtu wa aina gani aliyekuwa anakutokea?
Ni mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, alafu mwili wake kama amejizungushia rangi za kila namna, amepambwa vizuri, mambo yani rangi nyingi zote zipo katika mwili wake. Sasa nilipofika kule akawa ananitokea tena, alafu anasema njoo. Nilipokuwa na kwamba naenda nikumbatie, kushangaa nimeshtuka nipo kwenye usingizi. Kawa nimetokea mara nyingi sana. Baada ya hapo nikawa nimeshaota kwamba ile eneo kuna pango moja kubwa au kuna mlango mmoja mkubwa ambao una madini ya kila aina, na hayo madini ni mengi, kuanzia tuweke tu mfano kwamba upana wake pengine kilomita zaidi ya 100 na kuendelea. Sasa baada ya hapo nikaonyeshwa na sauti katoka sema hivi, haya ni madini. Kweli na mimi sikujua madini, lakini bado pale nilichojifunza kwamba kuna madini. Baada ya kuonyeshwa yale madini akasema haya yalikuwepo toka Adamu, yote viliumbwa kwa ajili ya Adamu ili avitumie, lakini kwa kukosa basi Mungu alivifukia akavificha ili mtu asichukue, mpaka katika ufalme wa Mungu utakapoanza kutimia hapa duniani ndipo vitakapoanza kutumika hivyo vitu. Baada ya hapo nikaonyeshwa milima mingi sana ambayo imejaa mali nyingi ambazo kwa wakati huu haziwezi zikachukulika, ila baadhi tu zingine zinaweza zikachukulika, lakini zingine haziwezi zikachukulika kwa sababu asilimia kubwa katika Tanzania wamemwaga sana damu kwenye milima ambayo ina mali ndogo ndogo zilizopo. Baada ya hapo kuonyeshwa tena, nikaonyeshwa kukatokea, nilipokuwa jioni niliona kuna sehemu, yani ile eneo lile lile nikaona kuna sehemu moto unawaka. Baada ya kuwaka ule moto nikashtuka, nikalala. Asubuhi kuenda kuangalia nikashangaa wala miti haikuungua. Sasa kwamba kuna nini kilichotokea? Ndio ikatokea wakati bado sijaokoka.
Wakati umeokoka au bado?
Ikawa nimeona tu kwa mbali, alafu nikaenda asubuhi nikashangaa miti hamna, haijaangua hata chochote. Baada ya hapo tena nilianza kusikia sauti nikiwa nimeshalala. Kwanza niliona kabisa maandishi yanaandikwa katika anga, mtu anaandika alafu nyuma anafuta. Alafu maandishi nilikuwa nilishatambua kusema kwamba moja tu ambayo nalikumbuka alisema kwamba huu ni wakati wa mwisho, Mungu anakuja kuihukumu dunia.
Maandishi kwa yanasomekaje?
Ndio baada ya hapo basi nikaanza, baada ya hapo tena nilipolala tena nikawa nasikia katika ulimwengu wa roho nimeshalala, anasema uende uambie Watanzania wote, mataifa yote wapate kutubu. Akasema mimi ni Mungu nakuja kuihukumu dunia. Akasema watu wote watubu. Hapo akamwambia Watanzania wote watubu wawe pamoja. Alafu tena kaniambia hivi kwamba anasema ila Bwana Yesu ndo anamiliki, maanake vitu vyote vilivyopo duniani viliandaliwa kwa ajili ya Yesu, maanake viko chini ya Yesu.
Kwa hizo tafsiri ya ndoto ambazo ulikuwa unaonyesha, kwa tafsiri ya kawaida mtu ambaye haelewi kwamba ulionyeshwa madini, mara ulionyeshwa pia mlima na madini pia, kwa tafsiri ya wao ambao sisi ambao tuelewe, unajua watumishi wa Mungu mnaelewa maana ya tafsiri ndoto fulani ndoto, yes, ilikuwa inamaanisha nini ndoto?
Hiyo ndio kwamba kuna madini. Ndio kuna madini ambayo yalishaachwa toka zamani, toka enzi, ambayo yapo chini, hayawezi kuchukulika. Na nilijaribu kuchimba na kwa kweli niliona sample ziko pale chini, lakini zipo nyingi, lakini kwenye hilo bonde, maanake ni bonde ambalo ni madini ya kila namna. Maana kuna madini, kuna dhahabu, maanake mchanganyiko wa madini ya kila namna. Maanake madini haya yote yaliyo katika dunia ni mwanzo ambapo yalipoanzia ni pale ambapo sema kwamba kama ni chuku kiko pale, basi madini yote yaliyosambaa katika mataifa ambayo nasema kwamba kuna madini pengine Kongo, lakini njia imetokea Tanzania, maanake ni mwanzo wa madini yote ulimwenguni kote. Maanake Tanzania ni kama ni katikati ambapo Mungu aliweka vitu vyote kwanza ndio vikasambaa. Maanake kama ni mwanzo wa vitu vyote.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kuchimba madini wafanyaje sasa, Pastor?
Maanake kwa muda huu ambao unataka kuchimba madini, kuna
Kama wewe umeonyesha kuna madini mengi ila hayaonekani,
hayo madini ambayo hayaonekani ni ya kuingia nao katika ufalme wa Mungu. Haya madini yanayoonekana katika sehemu ambayo yalienda kutupwa, mahali ambapo pengine yameenda kumetokea huku, yameenda kutupwa kwenye mlima mmoja hivi, yapo mpaka lepo yale wanachimba. Wanachimba kwa saizi wanakosea, wanamwaga damu. Mungu hakutaki tumwaga damu.
Wanamwagaje damu, Pastor?
Maanake wanamwaga damu, pengine wanatambika, wanaenda kwa waganga, wanaendelea kuchafua.
Matambiko, okay.
Ile ni milima ya Mungu. Mungu aliweka vile vitu, sio vya shetani.
Kwa hiyo Pastor, nataka kuniambia kwamba Mungu alipokuonyesha kwamba ili watu wapate hizo mali zilizopo Tanzania wasitumie matambiko, tuanze waingie kwenye maombi na waende kuchimba madini.
Maanake inabidi kwa wakati huu inabidi waingie wamuombe Mungu wanapokwenda kuchimba.
Lakini kwa nini Pastor watu wanasema unaoenda machimboni lazima ukienda kama utumii madawa hizo nguvu za giza huwezi kupata madini? Kuna ukweli Pastor?
Ni kweli ipo, kwa sababu Yesu alipokuwa mlimani mpaka alienda kujaribiwa na shetani kwamba nitakupa miliki yote katika dunia. Maanake mpaka leo hii shetani yupo bado anafanya kazi kwenye milima, kwenye madini, kwa sababu mtu akienda kwa mganga manake inakuwa jini, kwa sababu jini lina uwezo wa kutambua kitu kilipo.
Kwenye milima ambapo ndo kuna madini.
Basi mtu huyo akienda kwa mganga, akienda kwenye kuchimba, akienda kwenye shimo, basi yule jini pengine akifukiza pale uvumba, lile jini linatokea linaenda kubwekea kwenye shimo lake, kwa sababu ameshaenda kumsujudia kama amemwabudu. Sawa na hao waliokwenda kujiungamanisha na Freemason, wanamwaga damu, baada ya kumwaga damu wanatoa kafara, wanapewa mali. Ndivyo ilivyo kwa wakati huu.
Okay. Okay. Kwa hataki.
Lakini Mungu hataki tufanye hivyo.
Maana yake ni kwamba kwa sababu shetani yupo, ndio maana mtu anapoenda kuchimba madini wanasema unaweza kukutana na vitu vya ajabu ajabu sana, mara manyoka kama hujatumia nguvu za giza, au wengine wanasema ukivuta bangi ndo akili inakuwa na unaweza ukachimba madini. Ukienda hivi
Bangi ni roho kamili inayofanya kazi.
yes, umeona watu wanasema sasa kwa namna ambavyo Mungu yeye amesema nawe kwamba tuombe, tuingie kwenye maombi ndio tuende kuchimba madini, si ndio? Tafsiri ndio hiyo.
Ndiyo.
Okay, na labda maombi yatachukua muda gani labda Pastor?
Maana kwa jinsi hiyo kwamba kwa wakati huu, kwa sababu mimi hapa nina uwezo wa kufanya kugundua kila jambo lililopo katika nchi. Kwa sababu kila mlima kwa milima yote iliyokuwa huko, kila mlima niliupima mizani jinsi ulivyo.
Kupitia macho ya rohoni.
Macho ya rohoni nilikuwa naangalia toka juu mpaka chini ya bahari, kwenye maji mengi chini, kwamba kuna nini. Roho ikinishukia basi nilikuwa naangalia mpaka chini.
Ndio maana kwa wakati huu sema kwamba Tanzania manake ina kila kitu, japokuwa aliita maskini, lakini sio maskini. Ina vitu vyote katika dunia. Manake sisi tukianza kujitegemea, tukianza kuunda kila kitu hapa katika Tanzania kwa ujuzi wa leo, kabla ya Mungu kuja kuhukumu dunia, manake mataifa yote ya mbali wanaweza kuwa ombaomba kwetu.
Kwa hiyo Pastor, unapo yani unakuwa macho ya kawaida au unakuwa roho, amini, unakuwa kwenye maombi, unaonyesha tu kawaida kabisa, unaona kwamba mpaka chini ya mlima, mpaka chini ya bahari,
Manake nilitokewa, nilikuwa naingiwa na roho wa Mungu, akishuka basi naanza kuangalia
unaona kila kitu.
kila kitu naona. Manake na yule mtu alikuwa ananitokea mara nyingine, anakuja kabla sijalala, inakuwa tu jioni, alafu anakuja tu, alafu kama kini macho ananitokea, alafu anapotea.
Okay.
Ilikuwa kama maono. Ilikuwa maono.
Kwa maono na kwa kila ambacho ulikuwa unaonyesha kwenye ulimwengu wa roho, ni vitu halisi kabisa ambavyo kwa sasa labda baadhi vingine vinatokea unaviona.
Maono. Vipo vinatokea. Ndio maana mpaka leo mpaka Mungu anaendelea kuniambia na kunionyesha dunia ilivyo na watumishi waliopo katika dunia ya leo. Muda una
Twende hapo kwenye watumishi waliopo dunia leo, wako vipi mtumishi wa Mungu?
watumishi wa leo, dini tuseme kwamba watu walianza vizuri, lakini wanataka kumaliza vibaya. Kwa sababu gani wanataka kumaliza vibaya? Wameanza kujiungamanisha na nguvu za giza kutoka kuzimu ili wafaidike na vitu vya duniani na kuwapoteza watu wa Mungu ili wasijue Mungu jinsi alivyo wanavyofanya. Maana wamejiingiza, lakini Mungu amesema hivi, kuna wakati utatokea hao watu lazima watubu. Viongozi wote wanaoongoza makanisa makubwa, wengine makanisa madogo, wameshindwa kumuonyesha Mungu kiukweli, ila wameenda kwenye nguvu zingine za giza. Mungu amewapa onyo kwamba wapate kutubu. Wasipotubu manake Mungu anakuja kuangamiza, manake anakuja kuiangamiza dunia. Manake siku si nyingi.
Siku si nyingi.
Maana
Kwa Mungu amekuonyesha pia kwamba kuna madini, lakini ili tupate madini yaliyopo nchini Tanzania lazima wachimbaji wakubali kutubu wanapoenda kuchimba madini, wao watu wa Mungu kutubu.
wakubali kutubu na nchi tupate kutubu.
Maanake kama nchi ikubali kutubu, tafsiri yake ni kwamba viongozi wahusika katika kuongoza maombi au watumishi wa Mungu wahusika katika kuongoza maombi
Wasikose, waendelee kuomba.
kuomba. Na Mungu alipokuonyesha kwamba watumishi wa Mungu sasa wanatumia nguvu za giza, labda sasa kwa mtu ambaye anatusikiliza kwa sasa atajuaje kwamba hawa watumishi wanatumia nguvu za giza? Kwa wale ambao ni wachanga kiroho, tutajuaje mtumishi wa Mungu?
Kwa sababu tunashangaa mtu kweli anaenda na kinyume na neno. Kwa sababu kwa mfano anaenda kinyume na neno, kwa mfano Mungu alisema hivi, nimewapa bure, toeni bure. Sasa kwa mfano tu wa halisi ya kwamba pengine mimi ni mgonjwa, ninaumwa, ni mgonjwa nyumbani kwangu sina hata shilingi, hospitali pengine nimeenda nimechoka, sina hata shilingi moja. Alafu naenda kwa mtumishi wa Mungu kwamba nikaponee, anasema nipe 200,000 ndio nitakuombea ugonjwa wako utapona. Hapana, huo ni unabii ambao sio Mungu hautaka. Mungu hataki pesa kwa nyakati. Anataka aponye watu. Maana Yesu angekuja angeleta kwamba wale wote vipofu walikuwa wameshawaponya, wangesema kwamba watoe atakuku hata nini. Walikuwa dhaifu, manake mtu hana. Alafu nasema toa. Maana sasa tumegeuka kama ni injili, tumeingia kama ni injili ya kiganga, kama ya kupata kitu fulani.
Wakati unaonyeshwa kuhusiana na watumishi wa Mungu, amini kuna vitu vipi ambavyo vilithibitisha kwamba tofauti na kwamba watu wanadai hela, kwamba watumishi inabidi watubu, wanafanya vitu ambavyo sio kusudi la Mungu, tofauti na kwamba wanatumia pesa kwa chaji kuombea watu. Vitu gani vingine ambavyo vikuthibitisha kwamba watu wanatumia nguvu, watumishi wa Mungu wanatumia nguvu za giza?
Wanakuwa na kinyume na neno la Mungu. Asilimia kubwa wanaenda kinyume na neno la Mungu, kwa sababu muujiza hauzuiliki. Hata kama mtu ameenda kuzimu, muujiza lazima atoe, kwa sababu na shetani naye anatoa muujiza. Lazima atoe tu muujiza, ijapokuwa tu sasa yule mtumishi ambaye ameenda kuzimu, baada ya kujiunganisha na kuzimu, manake akitawala kanisa, kanisa lisokuwa na macho kumwangalia yule mtumishi kwamba ikoje, ila watu wakiwa wanaomba sana, basi yule mtumishi ile nguvu itavunjika. Baada ya kuvunjika, basi atakuwa wa kawaida tena. Maana inatakiwa sasa sisi kama kanisa washirika wawe spidi kuomba ili kuitawala ile nguvu, ili waone kwamba huyu ni mtumishi kweli, mtumishi kweli au ni mtumishi feki. Wawe na uwezo wa kuomba, wajitegemee kuomba, wawe na imani ya kujitegemea kuomba.
Okay. Haya, tuendelee Pastor, baadhi ya vitu ambavyo pia nimeukatia, tuendelee mtumishi wa Mungu hapo.
Amina. Baada ya kumaliza mambo yote hayo, kwanza nilipigwa alama mikononi za kuashiria kwamba nimetumwa katika dunia hii, pia nimepewa ulisi wa watakatifu wa kuingia nao katika ufalme wa Mungu.
Ulipigwa alama, ulikuwa kwenye Ulikuwa kwenye maono pia unaona.
Sio kwenye maono, manake ilitokea mikono yangu ilianza kuwaka kama imetolewa ngozi ya kwenye viganja. Baada ya wiki moja basi ikatokea kujiangalia katika viganja nina alama mbili. Mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia.
Okay. Kwamba aha.
Na alama hizi shetani ataziiga kuwatumia wale watu ambao ameshawapa, amefanikisha mali za kipepo, lakini siku si nyingi zitafutika, kwa maana na anaashiria kwamba ameshawapa ulisi, kama amewapa mali zitafutika siku si nyingi,
Kwa hizo alama zako ambazo ziko kwenye mikono yako, ni alama ambazo haziwezi kufutika kamwe.
hazifutiki kama.
Zina mchoro wa aina gani?
Zina mchoro, kuna nyingine ina mchoro kama wa moyo vile, kuna nyingine tena ina mchoro kama pembe tatu.
Kwa hiyo hizo alama zinaashiria nini?
Zinaashiria kwamba mimi nimepewa ulisi wa watakatifu wa kuingia nao katika ufalme wa Mungu, nimepewa mali.
Umepewa mali. Mbugi, hebu nieleze vizuri hapo kwamba hizo alama ambazo zipigwa huku na huku kwenye viganja vyako, na mimi kweli naziona hizo alama, kweli nazishuhudia, inatisha sana. Anyway, hebu nieleze vizuri hizi alama. Kwa upande tuanze na alama ya mkono wa kushoto. Inaashiria nini hii? Na hii ni aina gani hii?
Manake hizi alama zote jinsi nilivyoambiwa kwamba hizi alama nimeshakutuma katika mataifa yote, kwa sababu nikidhibiti kusema kwamba wewe sasa, cha kwanza wewe umetumwa kwa jambo lipi? Cha kwanza nasema kwamba kama ni tiketi vile ya kuhubiria ulimwengu wote na kuambia yale yote Mungu alionituma, ndio maana paka nikapigwa alama, na hizi alama hazitafutika. Na baada ya kusema kwamba baada ya hapo kuna mengine nilishaonyeshwa niyamalize kwanza. Baada ya hapo nilionyeshwa magonjwa yanayokuja, nilipitisha kwenye magonjwa mengi ambayo ni ya kutisha, ambayo inaweza kukuua kwa dakika.
Sasa hapo ulikuwa umeokoka au bado hujaokoka?
Hapo tayari sijaokoka kwanza, na nifundisha kabla sijaokoka. Nilikuwa mimi mtaalamu wa kutafuta miti shamba, nilikuwa bado mtaalamu sana, lakini nilipokwenda hospitalini kuna magonjwa fulani yalitokea katika mwili wangu. Nilipokwenda huko nikanywa dawa, baada ya kunywa dawa, baada ya dakika 2-3 zile dawa naenda kukojoa zote. Bado naendelea kuumwa. Nikichimba mizizi, nikinywa ndio tena naendelea kuumwa. Nikimwomba Mungu nikisema tu, Mungu nisaidie, tumbo linanyamaza.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa labda kwa ugonjwa ambao kwa sasa tunapitia inabidi tuingie kwenye maombi kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Yaani hiki ni kidogo kwa sababu inaombeka.
Magufuli.
Mtu wa Mungu ambaye yuko ndani huwezi ukaondoka kwa chochote kwa ugonjwa wote katika dunia kabla ya Mungu kupenda. Huwezi, manake hiki ni kumwomba tu Mungu, kwa sababu nchi ya Tanzania itakuwa ni kimbilio ya mataifa yote. Inatakiwa sisi wa Tanzania tushuke mikono kwa Mungu, tumuombe Mungu ili sisi mataifa yote yaponyeke kupitia sisi kwa maombi yetu, kwa sababu wengi watakuja, lakini cha kwanza sisi inabidi tuwe na mstari wa mbele. Vyote vinavyokuja katika dunia vitatupita pembeni tukimwomba Mungu.
Okay.
Alafu baada ya hapo tena inabidi Tanzania ijiadhari, iwe na chakula cha kutosha, wakulima wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu kuna muda utafika. Tukio moja linitukia, Mungu akasema kwamba nitakufundisha jinsi dunia itakavyokuwa kukosa chakula kwa miezi kadhaa, sio mwaka. Manake ilitokea mimi nienda kununua debe la moja la unga, baada ya debe la unga nikaanza sasa pale pale tumbo likaanza kuniuma, akasema naenda kukufundisha. Baada ya hapo nikila ugali dakika 2-3 naenda kwenye haja, naenda kutoa ugali wote, njaa inaendelea kuniuma. Ile debe haitukumaliza wiki, limeisha. Baada ya hapo basi nikawa huru. Akasema ndivyo itakavyokuwa, hata kama nchi itakuja kuwa na chakula kingi sana, lakini kitaisha kwa kuwafundisha wanadamu.
Kwamba huenda mwaka huu itatokea pasta au lini?
Hapana, hilo tumwachie Mungu, kwa sababu hata siku ambayo
Je, tunaweza tukalizuia sasa ambalo Mungu amekuonyesha
hilo haliwezi kuzuilika, lipo, lazima itatokea, halizuiliki hata tukiomba sana.
la kwamba itatokea njaa?
Ndio maana haya magonjwa hatuwezi tukaomba kusema kwamba tuukatishe ugonjwa uzime, ila ugonjwa utakuwepo, ila utatupita pembeni, hatuwezi tukaangamia. Maana vile vitu vyote vya kinabii vilivyotabiriwa lazima vitatokea, ila havitatuzuru sisi, ila lazima vitokee, kwa sababu hivyo unaweza kupingana navyo
Sasa havitazuri kivipi?
vya maana.
Maanake kwamba itafika wakati tunakula chakula tunatapika au tuna
Hapo ni kumfundisha mwanadamu kiburi cha mwanadamu, kwa sababu Mungu ameona kiburi cha mwanadamu kimekuwa kikubwa zaidi na dhambi imekuwa ni nyingi zaidi katika dunia. Maana anakuja kukomesha dunia hii, dunia ingie kwenye ziki ambayo yani ni kubwa, yani maanake kila mataifa watalia, kwa sababu nyakati hizi wameona kama Mungu yuko pembeni, sisi kama sisi na vitu vya duniani tumeviweka mbele kuliko Mungu. Itakuwa kama ni ishara ya kutukomesha wanadamu. Maana na magonjwa haya yanakuja haya Bado tu magonjwa tena mwingine yanakuja ambayo ni makali kuliko corona. Maana sisi wa Tanzania tukae tushuke chini, tutubu mbele za Mungu, huyo kiongozi awe nani, tutubu, tuwe tunamuomba Mungu.
Okay.
Magonjwa tena yanakuja, basi Mungu atatuepushia.
Kingine ambacho Mungu labda amekuonyesha Pastor.
Asante.
Huh?
Ambacho ameshanionyesha kwa kitu kingine ni kwamba tunakoelekea, maana tunakoelekea huko mbele huko, manake sio kuzuri, ni kubaya. Sio kuzuri, kuna hatari kubwa sana.
Okay.
Inatakiwa Wakristo waliokoka wamshikilie Mungu vizuri, wasiyumbe yumbe. Manake wakiyumba yumba nao watapotea vile. Inatakiwa tukae tumuombe Mungu, hata kwa kulia tuomboleze, kwa sababu tunakoelekea ni kubaya. Kwa sababu kila kitu kitakataa dawa, kila magonjwa yatagoma kwenye dawa, yatagoma yote. Atasimama Mungu peke yake. Baki inabidi sisi kama Watanzania, kwa sababu nisema kwamba nchi itakuwa ni nchi ambayo ni nchi kimbilio, na siku ambayo ya hukumu naijua jinsi itakavyotokea, ila siku sijui, hata mwaka sijui, ila tu jinsi ilivyokuwa kweli dunia ilikuwa imeshatikisika. Manake ilitokea kuna kitu ambacho tulikuwa kwenye bonde moja, niweke tu mfano, tulikuwa kwenye bonde moja, basi tulizungukwa, mataifa yote wakawa wamekusanyika, tuko pale, lakini moto ulituzunguka uliwasha dunia yote.
Hayo maono bado hujaokoka hapo.
Hapo tayari imeokoka, hapo tayari imeokoka,
Hapo tayari umeona. Okay. Kwa mfano ya kwamba Mungu amekuonyesha sana njaa, umeshaokoka tayari na umeshakuwa mchungaji.
hapo tayari imeshaokoka, hapo tayari bado wameshanipa uzee wa kanisa, basi naendelea kumwomba Mungu, basi maono yote nikawa nakuja, kwa sababu kila maono nilikuwa nakuja nilikuwa naandika. Hata kama likija nikisema tu kwamba likae, basi linakaa, alifutiki kitu, alifutiki kitu. Maana kuna maono ambayo mengine sijaandika, lakini bado yapo kichwani, bado siwezi kusahau.
Okay.
Kwa jinsi nyingine niseme kwamba injili ambayo iliyopo kwa sasa, injili Mungu atusaidie tu kwamba watumishi waendelee kufanya kazi pasipo kuchoka. Mimi pale nimekaa kama mtumishi wa Mungu, naamini ya kuwa Mungu yote nafanya. Na pale kama nimekaa kama kupumzika, ila kazi yangu bado sijaianza. Kama kupumzika, kusikia sauti ya Mungu, kusikiliza sauti ya Mungu kwamba nifanye nini. Kwa sababu injili sijaitwa kuhubiri injili ya kubembeleza mtu. Maana yake nitakapomaliza hiyo injili, mataifa yatakaposikia, kuna vurugu itatokea zaidi. Maana yote yanayotokea haya yote najua tu. Ikianza tu kwamba imetokea hiki, basi najua kwamba kitu hiki. Alafu kuna jingine ambalo ameshaniambia katika mataifa ambayo wanaopigana hao kuhusu silaha. Mungu amesema hivi, kama hawaachi kupigana na hizo silaha, zitakuwa moto kwao, zitawaangamiza wao, zitawamaliza wote hizo silaha. Kwa sababu Mungu hakupenda mwanadamu angamie hivi hivi, ila kwa sababu ya shetani amewapa ubunifu wa akili nyingi kutumia kitu cha kuzuru mwanadamu. Basi Mungu ameshawaacha kwamba watumie hivyo hivyo, lakini silaha wanazotumia basi zitawamaliza wao. Kwa sababu vurugu itakuja, itatokea, basi hizo silaha zitawamaliza, zitakuwa moto kwao. Mungu amekataa vita, anataka amani.
Okay. Kingine labda ambacho labda unatamani ukiongea ambao wanakufuatilia wanakusikiliza kuhusiana na vile ambavyo Mungu ameweza kusema na kwa mwaka 2021, kama ambavyo amesema na wewe vitu vingi kuhusiana na madini, kwamba watu wanaoenda kuchimba madini waingie kwenye maombi, kuhusu watumishi wa Mungu siku za hatari anaotumia kwa nguvu za giza. Mungu amesema naye kwamba muwe makini watumishi wa Mungu, ujanja ujanja kwenye njia utakiwa. Sasa Mungu amesema siku kwamba siku si nyingi atakuja, si ndio hivyo mtumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo nadhani ambaye unasikiliza unafuatilia umeelewa vizuri kutoka kwa mchungaji wa kanisa la Pentecost Ernest pande za kule Ileje mkoani Songwe, anaenda kwa jina Amani Ambilikile Mbugi, ambaye basi niko naye hapa katika Tanuru la Moto. Tumemsikia akieleza mambo mengi sana. Anyway, Pastor, tumalize kila ambacho basi Mungu pia huenda amesema naye vitu vingine vingi ambavyo naamini kwamba unavyo.
Ni vingi japokuwa sasa kwa wakati huu basi vingine nitavionyesha kwenye mahubiri ambao kufuatana na neno jinsi linavyonena, kwa sababu lazima tutaenda na maandiko.
Maandiko.
Tutaenda na maandiko kwa sababu andiko ta moja.
Okay, kwa sasa leo hujaenda hata andiko hata moja. Sasa mbona mtumishi hajatupata andiko moja vipi tena?
Amina. Asante. Sasa ukitaka kuangalia Biblia ni pana. Biblia sema kwamba hata usome sana Biblia kuna maneno mengine ni ya kinabii sana. Mpaka inatakia ushuke, baada ya kushuka ndo Mungu akuonyesha. Kwa sababu Mungu hakupenda mwanadamu awe masikini hata siku hii.
Moja.
Siku moja. Kwa sababu kila kitu Mungu alitupa. Vitu vyote vya madini vimeandikwa kwenye Biblia. Vitu vyote.
Itakiwa sisi Wakristo tunapomwomba Mungu, itakiwa kwa mfano, niweke tu mfano. Itakiwa sisi kwenye majumba yetu isingekuwa tunakosa dhahabu, almasi. Tusingekuwa tunakosa.
Kwa maana hiyo Pastor, Wakristo ambao wanasema kuchimba madini ni kazi ngumu sana. Na vile ambavyo Mungu amekuonyesha kwamba hawa Wakristo ambao pia tunasema kwamba wanasema, unajua mtu anayechimba madini mara nyingi anakuwa anashinda huko kwenye migodi. Kwa wale Wakristo ambao wako makanisani hawaenda kando nafasi ya kwenda kuchimba madini kwa sababu wanamjua Mungu.
Ruksa ni ya kwao, kwa sababu madini ni ya kwao. Mungu hakuwapa mashetani, aliwapa watu wa Mungu ili watumike. Kwa sababu yule akimwomba kwamba Mungu nataka, naomba baraka zako, amekwenda kule, lazima apate jiwe lenye thamani. Mungu anampa, anamfunulia, kwa sababu ni vitu, ni mali yetu, sio mali ya hawa wasema kwamba eti sio wakivuta bangi ndio watapata mali, sio wakienda kwa maganga wakipata mali. Hapana, tunaibiwa. Hizo mali ni za kwetu, tuliokoka.
Za Wakristo ambao tumeokoka.
Tumeokoka ni za kwetu, kwa sababu sisi Mungu alitupa. Lazima tuzitumie hizo, tuzichukue hizo.
Kwa hiyo tusikiliza kwa sasa, ni vizuri sana ukaenda migodini kama uko Mbeya, tafuta machimbo ya Chunya, kama uko Geita, kama upo, omba Mungu kwanza, halafu ndio uende kuchimba madini.
Omba Mungu.
Ila kwamba Mungu alipomwonyesha mtumishi wangu Pastor Amani Ambilikile Mbugi wa kanisa Pentecost Nest, anakuambia kwamba Mungu asema naye kwamba ni wakati wa wateule wa Mungu kwenda kuchukua dhahabu zetu, mali zetu ambazo yeye ameonyesha kwenye ulimwengu wa roho zipo, lakini zitachukuliwa na wale ambao wanamtambua Mungu. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa maelezo ya mchungaji Amani Ambilikile Mbugi, ambaye Mungu amesema naye vitu vingi sana, lakini pia ameeleza kuhusiana na namna ambavyo ameona katika maono. Hivyo yatupasa sisi wote kuingia katika maombi kuweza kuomba Mungu aweze kutuokoa katika janga hilo ambalo mchungaji Amani Ambilikile Mbugi akiwa anatokea kijijini kweli kweli, Mungu kasema naye katika hayo. Ili uweze kujua mengi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe kwa jina la Manyanya Zakaria akaunti yangu ya YouTube, ambapo itakufanya uweze kufahamu vitu vingi ulivyokuwa vijui kabla. Asante, uwe na siku njema.